Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Akizungumza na maafisa watendaji katika kikao cha kuutambulisha mradi huo unaojulikana kwa jina la Vijana Nahodha kwa ngazi ya wilaya na mkoa huko ofisi ya mkoa Tunguu, afisa mtekelezaji wa mradi wa Vijana Nahodha ndugu Samira Said Sefu amesema mradi huo ambao utatekelezwa kwa kipindi cha miaka 4 utawalenga vijana kuanzia umri wa miaka 15 hadi 24 ambao wameacha masomo yao, wenye mazingira magumu na wenye mahitaji maalum, na unalenga kuongezea ushiriki wao katika shughuli zitakazoimarisha afya zao. Hivyo amewataka watendaji watakaosimamia utekelezaji wa mradi huo kupokea na kutoa mashirikiano yao ili kuona vijana wanaimarika kiuchumi na lengo la mradi huo linafikiwa.
Ni mradi wa miaka 4 umefadhiliwa na USAID. Mradi huu una lengo la kuinua vijana ambao wako nje ya shule kwa ajili ya kuongeza wigo katika uwezo wao wa uzalishaji, uwezo wao kuimarisha afya zao za mwili na akili, lakini pia kutanua wigo katika mitandao ya vijana. Mradi huu una malengo makuu matatu. Kwanza kabisa ni kuongeza wigo katika upatikanaji wa elimu, stadi za maisha na ujuzi wa ujasiriamali kwa vijana. Lakini pia tutaongeza ushiriki wa vijana katika shughuli zitakazoimarisha afya zao za mwili na afya ya akili. Pia tutaimarisha na kuunda mitandao ya vijana kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya vijana na nafasi zao katika jamii. Mradi huu utatekelezwa katika maeneo makuu katika mikoa miwili ya Tanzania bara, Morogoro na Dar es Salaam, na Zanzibar, mikoa yote mitano ya Unguja na Pemba na wilaya zote. Vijana ambao tunawalenga kwenye mradi huu ni vijana ambao wako katika umri wa miaka 15 hadi 24, vijana ambao wako nje ya shule, lakini pia vijana ambao wako katika mazingira hatarishi, vijana ambao wenye mahitaji maalum.
Naye katibu wa vijana wilaya ya Kati ndugu Ali Sultan Sefu amesema iwapo mradi huo utatekelezwa kama ulivyopangwa, basi utaweza kupunguza changamoto zinazowakabili vijana hasa katika suala zima la ajira, hali itakayopelekea kwenda sambamba na azma ya serikali katika kufikia lengo la kutoa ajira 3,000 kwa wananchi wake.
Ni mradi ambao unaenda kutusaidia kutatua changamoto za vijana ambazo mara nyingi tumekuwa tunasumbuliwa nazo. Ni mashirikiano kubwa zaidi, ni mashirikiano kwa sababu issue ya vijana inahitaji mashirikiano zaidi. Kwa hiyo sisi kama wadau wa vijana tuko tayari kupambania huu mradi ili tuweze kuwasaidia vijana wetu, tuwaone unawakwamua kwa kiasi gani huu mradi.
Upande wake katibu tawala wilaya ya Kusini Mbaraka Omar Kasongo ameahidi kusimamia vyema utekelezaji wa mradi huo ili kuona kwamba mradi huo unafanikiwa na vijana wanapiga hatua za maendeleo.
Ya hapa kuonana na maafisa wenzetu mbalimbali kutupa taarifa njema ambayo inahusu vijana wetu katika mkoa wetu. Hili ni kundi kubwa katika nchi yetu ambalo lina changamoto nyingi. Hivyo nyinyi kama wadau wetu wa maendeleo, tunashukuru kwa kuja angalau kuingiza kitu au kusaidiana na serikali katika kutatua changamoto hizo za vijana. Kwa hiyo tunawaambia tu msichoke, na hii isiwe mwanzo au isiwe mwisho. Pata miradi mingine basi mtukumbuke na sisi Zanzibar, lakini na mkoa wa Kusini kwa ujumla.
Mradi huo wa Vijana Nahodha unatekelezwa chini ya ufadhili wa USAID na kusimamiwa na taasisi ya Teamwork ya Tanzania Bara. Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.